Nikijaribu mbinu za kuondoka hapa nashindwa. Yaani nahisi zile nguvu zangu za ujini zote zimetoweka, sijui zimeenda wapi. Ngoja nijaribu tena kwa mara ya mwisho.
Ha, ha, ha. Ni mimi hapa ndiyo ambaye nasababisha na hakuna mtu kuondoka yoyote humu. Wote mtakufia hapa. We Zaituni, wote mtakufia hapa.
Mbona katuacha sasa? Ana maana gani kutuacha sisi? Mchawi Kisamvu bwana, yaani hana pressure, anajua hauna uwezo wa kutoroka. Kama angekuwa ana pressure, mimi angekuwa tayari kashanifanyia kitu kibaya. Ananiambia tu shughuli kesho, shughuli kesho naolewa, shughuli kesho, lakini siku zinakatika. Hii ni siku ya 8 sasa niko huko chini ya bahari. Ikipita leo ni siku ya 9. Sijui kama tutakuwa tuna uwezo wa kuondoka hapa. Jini Zaituni, nini hiki? Mwenzenu hata sielewi. Kilanga chote kimenitoka na hapa nilipo nimebakiwa na hii milangi tu, lakini sina hata nguvu moja ya ujinini. Sielewi. Yaani nyinyi ndio msaada wangu, mmekuja kunisaidia mimi chini ya bahari, na nyinyi ndio mnasema hamuelewi, na nyinyi ndio wenye nguvu za kichawi. Ina maana tutafia hapa wote? Kisamvu, na kusikiliza Kisamvu. Ni kweli tulikuwa tuna nia ya kukusaidia wewe, tukizani ni kazi rahisi, lakini sisi sote tumenasa kwenye hichi mtumbu wa kibwengo, hatuelewi jinsi gani tutafanya. Mbona kama kuna upepo mkali unavuma? Kama ukiona upepo mkali unavuma, basi jua yule jini anakuja tena, anakuja. Toba! Yaani ukisikia kufa ni huku, tumekifuata kifo sisi wenyewe. Ona sasa, amekuja huyu jini, lakini amekuja katika umbile la Afande Mabuti. Afande Mabuti, huyu si wewe kabisa huyu. Wewe, nani Afande Mabuti? Mimi sio Afande Mabuti, bali nimekuja katika umbile la Afande Mabuti. Nimekuja kuongea na nyinyi. Hasa nimekuja na kuongea na huyo uko wa nyuma huyo. Huyo Zaituni. We Zaituni wewe. Nimekulelea kama mtoto wangu toka una miaka 4 baada ya kukutoa kwa mama yako na kwa baba yako. Leo unakuja kunisaliti na hawa binadamu. Ningelijua ningekutafuna nyama. Sasa nahakikisha nyie nyote nitawatafuna nyama, mtake msitake. Afande Mabuti na we mchawi Kisamvu na wewe Zaituni, wote mtaisha leo katika hii ngome yangu chini ya bahari. Kwanza nikwambie tu wewe jini, japokuwa umenitoa nguvu zangu za kijini, lakini kwanza mimi sikuogopi. Ndiyo, umenilelea katika mazingira kama mtoto wako, haujawahi kuniua, haujawahi kuninywa damu, lakini nilikuwa nataka kuishi kama binadamu wengine. Ina maana mimi ni binadamu, kwa nini nije kuishi na wewe eh? Alafu nikwambie, haupendezi kabisa kuwa maumbile ya Afande Mabuti, kuwa tu kwenye maumbile yako ya ujini.
Aha, kumbe nikiwa hivi na kuwa handsome. Aha, sasa nakwambiaje wewe Zaituni, na kutoa hizo nguvu za ujini uwe binadamu wa kawaida ili uwe kitoweo kitamu.
Jamani, adilaha, cheki jinsi nilivyokuwa. Nimekuwa na rangi mzuri, nyololo, nimekuwa beautiful. Sasa hivi ndivyo nilivyokuwa nataka. Hatimaye nimeweza kuwa binadamu kamili kama walivyokuwa binadamu wengine. Niko tayari kufa nikiwa hivi.
Aha, umekuwa beautiful eh? Sasa nisubirieni hapo hapo, nakuja sasa hivyo kuja kuwatafuna.
E bwana tumeisha. Hichi kiumbe kinajua kuyeyuka fyu faster yani. Yani tumeisha. We acha tu, mwenzetu ametolewa ule ujini, amekuwa binadamu wa kawaida, anasema yuko tayari kufa. Yani maisha yake tayari kashajitoa sadaka, haumizi kichwa yeye. Zaituni bwana.
Mizimu, mbona mumeniita haraka haraka? Vipi kwani kuna tatizo?
Toba, ni wanangu wapi hao? Ina maana Kisamvu naye yupo katika huo mtego.
Yaani wakitaka kunishika sehemu mbaya wamguse mwanangu Kisamvu. Sawa, hebu mimi ngoja kwanza niende baharini kuwaokoa hao, kwa sababu mimi ndiyo baba yao. Naombeni nguvu ili niweze kupambana na huyo jini. Kama tayari mshaniwekea katika mfumo wangu, acha mimi nikapambane. Sijui kama nitaweza kushinda, sijui nitafeli. Basi nitarudi.
Ndiyo, nenda kawaokoe wanao, wako kwenye sehemu ya hatari.
Mimi ni baba kweli? Eh? Baba gani nisiokuwa na huruma?
Yupo na hivi karibuni atafanyiwa kitu kibaya.
Mwanangu ananiambia kuwa mimi sitaki kumtendea mabaya Afande Mabuti. Mimi nawaza mambo ya kijinga tu. Ona leo mwanangu yupo humu chini ya bahari.
Mchawi Black, unachelewa.
Ina maana mwanangu yupo humu chini ya bahari kweli? Yote ni makosa yangu, lazima niwasaidie.
Ni maamuzi mazuri sana.
Huyu papa vipi? Mbona ananipigia misele? Mshenzi nini we papa?
Tushakuwekea kwenye mfumo wako.
Baba, afadhali umekuja baba yangu, kwa sababu hatuna msaada mwingine zaidi ya wewe. Usijali mwanangu, eh? Siwezi ngakuacha uteketee, eh? Kishenzi namna hii. Kisamvu, huyu naye nani? Mbona amevaa kichupi? Au ndio yule mwenye uliomchukulia kengele yake? Huyo ndo Afande Mabuti? Da, baba, yani tupo sehemu ya hatari sana. Yani huyo jini kama utamuona baba, yani sidhani kama ungeweza kuongea ujinga wa namna hiyo. Baba, nakuomba utusaidie kwanza, alafu maswali yatakuja baadaye. Sawa mwanangu, najua we ni mwelewa sana kushinda watu wengine. Ngoja nianze kukutoa wewe kabla ya kumtoa mtu mwingine. Haya, toweka. Da, ndo kashaondoka hivyo mchawi Kisamvu. Baba, naomba unisaidie na mimi, hatuna msaada wowote hapa. Yule jini atatuua sisi. Usijali, nimekuja kuwasaidia. Na wewe toweka. Wewe nani tena? Mbona sikujui? Jamani, nami unisaidie kwa sababu sina msaada mwingine. Sisi sote tulikuja kumsaidia Afande Mabuti, wote tukakwama. Kwa hiyo na mimi usiniache, please, please baba, na mimi usiniache. Aha, nyie wote mlikuja kumsaidia Afande Mabuti pamoja na Kisamvu. Sawa, na wewe toweka. Kiukweli najisikia furaha sana baada ya kuwaokoa hawa wanangu. Bado zamu yangu sasa kuondoka, lazima niondoke na mimi.
GADAF MTAA, katuni za huzuni za kuchekesha za kufurahisha. GADAF MTAA.